Niko na Gogol Bahari, Dr. Sharif Firdaus Al-Kadhiri, bingwa na nguli wa dua nchini Tanzania. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri, kwa nini dua?
Naam, alhamdulillah alfardhi samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dua ni ubongo wa ibada, wala yote baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nami nimeshukuru sana kuwepo katika tukio la dua kubwa, dua ambayo imeanza na kuwakumbuka wazee wetu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki, lakini alikadhalika kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani. Na sisi watu wa Twarika huwa hatuna maneno mengi, sisi huwa ni watu wa vitendo. Yeah, kwa hiyo dua ambayo imeongozwa na mufti wetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, sisi hatuwezi kupinga, tuko naye na tutaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala kumwombea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi niseme kwamba watakaoshughulika na rais, sisi tuna vitu vyetu vya kuwapiga. Yani hawa watakaoshughulika na kuweza kuvuruga uchaguzi, tutamwambia Allah, kwa sababu sisi tuko karibu na Allah na Allah anatusikiliza. Kwa hiyo tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala akawape kazi ya kufanya, sababu haiwezekani sisi tukiwa katika amani kama walivyokwisha tangulia wenzangu kusema kwamba tusiwe kama majuha, yani umekalia tawi alafu unalikata. Ni bora ule ugali tembele katika amani kuliko kula biriani na nyama ya ngamia katika vita. Huwezi kula hivyo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi tutakuwa tunamwombea Firdaus Dua Center, kituo chetu cha dua na nasaha, ambaye mimi kama mkurugenzi CEO wa zawia hii ya Firdaus Dua Center tutaendelea kumwombea nahu lail wa annahu nahar, usiku na mchana, kuonyesha kwamba rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi na wasaidizi wake wote kwamba 2025 hawa ndio wanaendelea kupeperusha bendera ya urais. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu ape shifaa wagonjwa wote waliokuwa ni mausarini, na sisi Mwenyezi Mungu akaturejeshe majumbani kwetu kwa salama na amani.